Maandiko matakatifu katika Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12 inasema hivi: Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kumbe vita vyetu si juu ya ndugu zetu, ama si kati yetu, ama si baina yetu na ndugu zetu. Kumbe katika ploti unayoishi, vita vyako si juu yako ama baina yako na majirani wako. Kumbe mahali unapofanya kazi, vita vyako si kati yako na mnaofanya nao kazi. Kumbe vita vyetu vya nyumbani si kati ya mke na mume, ama kati ya watoto na wazazi, ama kati ya watu tuliozaliwa nao. Kumbe vita vyetu ni kati yetu na maroho machafu na majeshi ya giza yanayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Yamaanisha kwamba inawezekana twaweza kuwa tunapigana vita vibaya, kwamba sisi tumeishi kupigana na watu ili hali tunafaa kuwa tunapigana na maroho. Kumbe hata wakati tunasikia kwamba tunachukia watu, huwa hizo ni hila za shetani za kufanya tufikirie kwamba maadui zetu ni watu. Kumbe adui yako si mtu, adui yako ni shetani. Kumbe ukipiga magoti upigane na shetani katika ulimwengu wa roho, kumbe ukifunga kula na kunywa utaweza kumpiga shetani na utaweza kumpinga na kumuweza, na kutakuwa na amani kati yako na watu ambao wanakuinukia. Kumbe vita vyetu si vya mwili na nyama. Kumbe vita vyetu si vita vya kuchukua silaha za kimwili, bali ni silaha za kiroho ambazo zinatakana ili tuweze kumpiga shetani na kumuweza. Kumbe tumekuwa tukipigana vita visivyo, na hebu tukapigana vita vizuri vya imani, na hebu tukachukue silaha zetu za imani vizuri na tukapigane vita vilivyo, kwa sababu tumekuwa labda tunapingana na kupigana na watu wasio, na labda kanisani tumekuwa tukiinukiana, na kumbe ni shetani anayepigana na kazi ya Mungu. Na tunafaa sisi tushikane ili tuweze kumpinga shetani na kumweza na kumwangusha, lakini hatuwezi kufanya hivyo tusipochukua silaha za Mungu na kuvaa silaha hizi zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Hila ni mipango ambayo shetani anapanga kichini chini. Shetani akitaka kupigana na mtu anainua watu. Shetani akitaka kupinga mtu kazini anainua wakuu katika kazi hiyo, anawatumia ili ufikirie kwamba ni bosi wako anakuinukia, kumbe ni shetani anayekuinukia. Shetani anaweza kuinua watu hata nyumbani na ufikirie kwamba ni watu mliozaliwa nao wanaokupinga, kumbe ni shetani anataka upitishwe katika vita hivyo. Na wewe usipojua kwamba vita vyako ni vya kiroho, utakaa kupigana na ndugu zako, na hatimaye unapata hata mtu amejitoa uhai, na shetani anapiga makofi na anasema kumbe huyu mtu ameshindwa. Bwana na atusaidie sana ili tupigane vita vizuri, tukijua kwamba adui yetu ni shetani, wala watu walioumbwa na Mungu kama sisi hawana shida na sisi. Shetani ndiye anayeinua uovu wote, kwa sababu yeye ndiye aliyefanya uovu tangu mwanzo. Na hebu tuvae silaha za Mungu ili tuweze kushinda shetani.
Neno la Uzima, la Uzima.